KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa mimi ni mtu wa misimamo, siwezi kupindisha misimamo yangu kwa sababu ya kamera. Mimi naamini kanuni ya Mungu lazima ifuatwe. Mume lazima awe mume na mke lazima awe mke. Yaani siwezi mimi nikasema afu Lilian naye aseme. Haipo hiyo. Mimi Lilian hawezi kwenda popote mpaka niambie mume wangu naomba ruksa kwenda sehemu. Na anaonekana mjinga lakini ndo anadumu kwenye ndoa hivyo. Na hao ambao wanajifanya wajanja ndo hivyo, kila siku wanaanzisha mahusiano mapya. Mwanamke mjinga kwenye ndoa ndo anayedumu. Ukijifanya bounce haya, wewe mwanaume mwenzangu na mafahari wawili hawakai kwenye zizi moja. Kwa hiyo kuna kanuni za kufata Mungu alizoziweka. Sisi ni kichwa cha familia na mke lazima akubali hilo. Lakini haina maana kwamba umnyanyase sasa mwanamke kwa sababu ni kichwa cha familia. Unamruhusu na kumpa majukumu yake. Nenda kazini, kama mke wangu mimi anafanya shughuli zake, ana ofisi kubwa ya ushonaji wa magauni ya harusi.
Zake ziko wapi?
Ofisi zake ziko pale Mwenge, hospitali ya Mama Ngoma. Ukifika pale utaona tu imeandikwa Living Fashion World. Yuko pale anashonea watu magauni ya harusi, na kama ni mtumishi wa Mungu maana yake lazima washonee watu magauni ya harusi mazuri.
Kwa kweli tutaenda kuomba tangazo.
Lakini pia asiwadisappoint watu katika siku yao muhimu ya harusi. Kwa hiyo nilimwambia usinidhalilishe, kwa sababu ukimdisappoint mtu umenidhalilisha na mimi. Mke wa IPM amtapeli mtu gauni, staki. Kwa hiyo anafanya the best vizuri. Kwa hiyo unamruhusu mtu unayempenda, kitu anachokipenda ukifanya unamsupport.
Na swali hapo kwamba wapo wanaume hawajishughulishi na chochote, mwanamke ndo anajishughulisha. Heshima ipoje hapo baba?
Heshima hakuna. Hawa si misukule, lazima wakubali. Mimi nawaambia tu nyinyi ni misukule. Amkeni. Oh, uone aibu wewe, mtoto wa kike anatoka anaenda kutafuta riski, wewe umekaa ndani, unaangalia, umekaa penseli kubwa, chupi kubwa, umekaa hivi. Unataka uheshimiwe. Haya mambo ya ajabu, lazima utoke ghetto, yani lazima utoke ndani. Ni mara kumi mwambie mpenzi wangu naenda kutafuta, hata kama cha kutafuta hamna, toka, kazunguke Kariakoo nzima urudi jioni. Mbona umechafuka hivi? Nilikuwa natafuta riski, nimekosa mke wangu. Atakuelewa. Kuliko ni kukaa ndani miguu hivi, unabadilisha channel tu. Hii movie hii. Yaani mke yuko, yani mwanamke anapambana, wewe umekaa miguu umetanua hivi eti hii movie naikubali.
Akija na kipigo juu.
Alafu akija tena unaanza kumpiga, unaanza kumwambia ulichelewa, ulikuwa wapi? Alikuwa wapi? Alikuwa kazini. Wewe ndio unakuwa uulizwe ulikuwa wapi? Umeosha vyombo, wewe ndio unakuwa uulizwe ndani ya nyumba. Kwa hiyo mwanaume lazima aamke. Sisi wanaume ni wapambanaji. Ndio maana hakuna mume. Wanaume tunawahi kutangulia duniani kwa sababu ya majukumu, ya ukubwa majukumu. Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayupo, mke wake yupo. Benjamin William Mkapa hayupo, mke wake yupo. Ali Hassan Mwinyi hayupo, mke wake yupo. Magufuli hayupo, mke wake yupo. Juzi hapa Kenya amefariki huyu nani? Odinga. Odinga hayupo, mke wake yupo. Umeelewa vizuri? Mzee Lowassa hayupo, mke wake yupo. Wanaume huwa wanatangulia.
Kwa nini mnatangulia? Ni hiyo kuja yamekuwa mzigo.
Majukumu yetu sisi ni mazito. Tunafanya kazi za kuriski maisha. Na tuna maumivu ndani ya moyo ambayo huwa hayatoki, tunabaki nayo. Yanapunguza maisha yetu pia. Sasa wewe mwanaume unalala ndani unasubiri mwanamke akatafute ule, eti wewe umekaa ndani tu unaangalia.
Unaamini ndoa namna hiyo inaweza mwanamke kavumilia kweli?
Anaweza akavumilia, anakaa na msukule. Anakuwa na kudharau tu. Yaani hili jinga tu hili. Nimeshazaa nalo watoto 6, sikujua mwanzo basi. Lakini mwanamke timamu hawezi kukuheshimu. Unakaa ndani, yeye anaenda kutafuta riski, wewe umekaa ndani, hawezi kukuheshimu hata siku moja. Katafuta hata 200 ulete. Hata sio dhambi mwanamke kuwa na mshahara mkubwa, lakini ni dhambi mwanaume kutofanya kazi. Kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu, asiyefanya kazi asile. Sasa unataka ulishwe na mwanamke? Hiyo ni akili hiyo? Waamke, waache uvivu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.